Gereza hili la wilaya ya Kabare katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limekuwa na sifa mbaya tangu muda mrefu kwa sababu wafungwa walioletwa hapa walikosa huduma muhimu za maisha hadi wengine kugonjwa na hata pia kupoteza maisha. Hii ndiyo sababu iliyowasukuma wanawake hawa wanaojumuika katika mpango wa wanawake kwa ajili ya elimu na msaada kwa wanawake walio katika mazingira magumu, kwa kifupi IFEAV, na wengine ndani ya shirika lao la Women Need Peace, kwa kifupi WNP, kuanzisha mradi huu wa kilimo cha mboga mboga, kabichi, karanga, mahindi, maharage na kadhalika. Lengo ni kujaribu kuwalisha wafungwa wa Kabare.
Mwaka jana wafungwa 5 kwenye jela ya Kabare walikufa na njaa, na ndipo ilitusukuma kwa kufanya kazi ya mulimo kwa ajili ya kuwasaidia kwa chakula.
Wanawake hao shujaa hupumzika kila inapofika majira ya saa 6 kwa muda wa nusu saa na baadaye wanaendelea kupalilia mimea, mradi wao huo ukiwa unaungwa mkono na ujumbe wa amani wa Umoja wa Mataifa nchini Kongo, MONUSCO. Kuna pia wanaume walioshawishika na faida za mradi huo na sasa wamejiunga nao.
Mtu akifungiwa hapa iko hana tena thamani ndani ya societe, ndani ya nchi yake, inaonekana wanamtupilia zaidi. Ndiyo sababu sisi tuliweza kukubali kuweza kuwasaidia kwa njia ya mlimo, sababu hatuna pesa.
Novemba mwaka jana, wafungwa katika gereza la Kabare wamehamishwa na kupelekwa hadi gereza kuu mjini Bukavu ili kuwezesha na kuharakisha kazi za ukarabati na mabadiliko ya gereza la Kabare kuwa gereza kuu chini ya mamlaka ya kijeshi mashariki ya Kongo, kazi zinazofanikishwa na MONUSCO. Wanawake hao wanafanya kila wawezalo ili wafungwa wapate chakula mara watakaporejeshwa ndani ya jela hili baada ya kazi hizo zinazofanyika, ila wanasema wanafanya shughuli hiyo kwa vile serikali imeshindwa.
Serikali ndio ilipashwa kukamata hii mpango ya kusaidia watu wafungwa kwa kuwalisha na kufanya vyovyote hivyo juu ya malisho ya wafungwa. Lakini kwa kuona kama kunakuwa udhaifu fulani, ni hapo nashi kama vile shirika, kama vile watu ambao ni watu wa serikali pia tunatumika pamoja tu kusaidiana.
Kwa mara kadhaa viongozi wa masuala ya sheria katika mkoa wa Kivu Kusini wamehakikisha kuwa kisha kukarabatiwa, wafungwa wa gereza la Kabare watathaminiwa kulingana na viwango vya kimataifa.